Na hili inaarifiwa bado hamjakamilisha taratibu za usajili kuingiza wachezaji kwenye mfumo. Ni kweli? Na kama ni kweli, changamoto ni nini?
Nani amekutaarifu hilo jambo?
Tumezipata hizo taarifa za ndani kwamba bado hamjakamilisha taratibu.
Hapana. Sisi taratibu zote ziko sawa, mambo yanakwenda vizuri kabisa. Na bahati mbaya, kwa mfano, mchezaji ambaye tumemsajili mpaka sasa hivi na hajatumika bado ni Israel Patrick Mwenda, na tulishatamka hili jambo kwamba ili Mwenda aingie kwenye kikosi cha kucheza, maana yake kuna jitihada inabidi azifanye. Jitihada zaidi kwa sababu nafasi zake zote mbili unaona kwenye fullback wanaocheza wanacheza vizuri. Kwa lazima naye amshawishi mwalimu kwenye uwanja wa mazoezi, alafu aingie kwenye mipango. Sio kwa sababu ni mchezaji mpya basi ukapewa nafasi ya kucheza kwa sababu ya upya wako. Tunataka jitihada, tunataka uingie na uweze kucompete. Kwa hiyo tumemsajili kwa ajili ya kuboresha timu yetu, na tunaamini the more anakaa, the more ana train na mwalimu, anamuelewa mwalimu vizuri, si akipewa nafasi mambo yatakuwa mazuri inshallah.
Yale madeni yanayoelezwa kwamba mlikuwa mjayalipa, mlishayamaliza tayari?
Madeni gani Juma hayo? Madeni gani hayo baba? Madeni gani hayo?
Si yalikuwa yanaelezwa kuna wale wachezaji waliondoka na nini, mlikuwa mjakamilisha, ndio maana mlisha amdaiwi sasa hivi.
Ndio maana Yanga Afrika usajili kila ukifika, tukiwa na ripoti ya mwalimu tunasajili na watu wanacheza. Uongo kweli?
E, kweli.
Na kila siku mnasema Yanga ina madeni, lakini kila dirisha tunasajili na watu wanatwanga. Maana yake sisi Yanga tunajua tunachokifanya na tunajua tunachokiendea. Kwa hiyo wala usiwe na wasiwasi Juma hayo.
Yule mpya
Utamuona Israel Patrick Mwenda na utawaona na wengine ambao tumeongeza dirisha dogo.
ndio. Yule mpya mnamtambulisha lini?
Mpya nani sasa?
Mchezaji uliyesema anayekimbia kuliko wote Afrika.
Bana, ni hatari, ni hatari Juma hayo, ni hatari kwelikweli, kwa sababu tunafikiria sisi aina yake ya utambulisho. Last time tulikuwa tumekwenda kuzungumza na wenzetu wa TANAPA, tukatamani tupate chui mmoja hivi wakimbizane, alafu turekodi, lakini kidogo taratibu zinatusumbua, lakini tutaangalia jinsi nyingine nzuri. Tupate chui mmoja alafu tumweke naye hapa, alafu tuwapige mita 100 muone spidi yake inavyokuwa zaidi ya chui. Lakini TANAPA kidogo kama imekuwa ngumu kupata hicho kibali kumtumia huyo chui kwa sababu za kiusalama, lakini tungetaka kufanya hivyo, lakini tunaangalia namna nyingine nzuri ya kuhakikisha nyinyi wote mnapata na mna enjoy tunavyomtambulisha mchezaji mpya wa klabu yetu.
Kwa mtaifanya baada ya kurudi kutoka Ilala.
Mbona wanatupangia
Nimeuliza
kama tushafanya?
ambayo iko public ndo tunaiulizia ya.
Bado tutatafuta timing nzuri ya kuja. Sasa hivi focus yetu kwanza tukachukua hizi point 3.